Bwana Yesu asifiwe na wakaribisha nyote kwenye ibada ya leo na tuombe. Bwana Yesu, asanti kwa ibada ya leo, asante kwa kutuwezesha kufika kanisani asubuhi njema. Bwana Yesu, tunapojitayarisha kusikiza neno lako, naomba utusaidie wakati huu na hata wakati ambapo tutamaliza ibada. Tunaomba haya katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Na sasa tutasoma mwito wa kuabudu. Na sasa tutasoma mwito wa kuabudu kutoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero mlango wa 3 mstari wa 11, na tutasoma: naache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Tutasoma tena: naache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Na sasa ndakaribisha kikundi cha kusifu na kuabudu. Asante.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tutamtukuza Bwana pamoja. Amen. Twakuinua mwana kondoo uliyechinjwa, sasa uhai umeyashinda mauti. Twakuinua, twakuinua mwana kondoo uliyechinjwa, sasa uhai umeyashinda mauti. Oh, twakuinua, kuinua mwana kondoo uliyechinjwa, sasa uhai umeyashinda mauti. Oh, haleluya, oh, haleluya, mwana kondoo uliyechinjwa, sasa uhai umeyashinda mauti. Oh, haleluya, haleluya, mwana kondoo uliyechinjwa, sasa uhai umeyashinda mauti. Pokea sifa e Mungu, ewe Mungu, pokea sifa e Mungu, ewe Mungu, pokea sifa e Mungu, ewe Mungu, pokea sifa e Mungu, ewe Mungu. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Haleluya. Pokea sifa e Mungu, pokea sifa e Mungu, pokea sifa e Mungu, ewe Mungu, pokea sifa e Mungu, ewe Mungu. Oh, haleluya, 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 amen. Oh, haleluya, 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 amen. Oh, haleluya, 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 amen. Amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, yu Bwana, yu Bwana asifiwe. Amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi Ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yu Bwana, yu Bwana, asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Kwa hakika wewe ni Bwana. Twakushukuru mfalme mwenye nguvu. Ni asante kwa wema wako, ni asante kwa ushindi, ni asante kwa uaminifu wako mfalme mwenye nguvu. Hakuna mwingine, hakuna mwaminifu kama wewe, hakuna mshindi kama wewe Jehova. Twakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Pokea sifa, umetutoa mbali, umetutoa mbali sana. Ukuu wako ni mkuu sana Jehova Jireh. Oh, ni asante. Oh, asante Yesu. Oh, ni asante mfalme. Ni asante, ni asante. Haleluya. Asante Bwana. Oh, asante Yesu. Ni asante kwa wema wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa. Pokea, pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa. Mfalme mwenye nguvu, pokea sifa. Wewe uishie milele. Mfalme mwenye nguvu, kimbilio letu. Wewe ni ushindi wetu. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Jehova Jireh. Ni asante, ni asante kwa wema wako, ni asante. Wewe ni mshindi mkuu, wewe ni mwaminifu Jehova Jireh. Hatuna mwingine kama wewe. Mlinzi mkuu, twakuja mbele zako. Mfalme wa wafalme, twakuja mbele zako tukiomba msamaha wa dhambi zetu. Mfalme mwenye nguvu, tusamehe na ututakase kwa damu ya Yesu Kristo. Tusamehe dhambi zetu, tuwe wako mfalme mwenye nguvu. Tusamehe kama nchi. Twaomba mfalme uwe pamoja nasi na utembee nasi. Twakushukuru mfalme mwenye nguvu kwa yale yote umetenda maishani mwetu, kwa vile umetufikia wakati huu wa mwaka mpya 2021. Tunasema ni asante mfalme mwenye nguvu, umetenda makuu, maajabu maishani mwetu umetenda mfalme mwenye nguvu. Na hata sasa twakuona ukituzidishia wema wako. Hata sasa ambapo tunaelekea elections, mfalme mwenye nguvu, twaomba mfalme mwenye nguvu uwe pamoja nasi, utuzidishie wema wako mfalme mwenye nguvu. Tunaomba mfalme mwenye nguvu, asubuhi hii ya leo tunapoenda kusikia neno lako, uweze ukamtumia mtumishi wako kwa njia kuu mfalme, tuweze kusikia kutoka kwako. Wacha neno lako limteremkie mfalme mwenye nguvu, tusikie mfalme jinsi utakavyosema, jinsi utakavyo na sisi mfalme. Fungua masikio zetu tukuone, fungua macho zetu tukuone. Pokea sifa. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba kuongozwa na wewe, tunaomba neema yako, tunaomba ushindi wako, tunaomba mwelekeo wako mfalme mwenye nguvu, kwa maana bila wewe hatuwezi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehea waliotukosea, Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu na hata milele. Amin. Naomba tuketi chini. Makofi kwenye kikundi cha kusifu na kuabudu. Na sasa ni wakati wa kuombea watoto.
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuombea watoto walio hapa kanisani na ambao wako manyumbani wanaotutazama, na ninaomba ya kwamba kabla tuombe tuweze kusimama tukiri tunavyoamini. Namwamini Mungu Baba
Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani na Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina.
Mungu Baba, twaja mbele zako asubuhi ya leo tukiwa na sifa na shukrani nyingi mioyoni mwetu, kwa maana Mungu umetujalia neema yako na ushindi wako mchana wa leo Mfalme, tunapowakabidhi watoto wetu mbele zako Mungu wetu, ukaweza kuwabariki na kuwainua, ukaweza kuwalinda Mungu ishie milele na kuwaongoza katika hali zao zote Mfalme wa mbinguni, walio shuleni hata walio manyumbani mwetu Mfalme, tunawakabidhi mikononi mwako Mungu wetu, ukawatendee mema. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini.
Amen. Asante Frank. Na sasa ni wakati wa kusoma masomo yetu itakayofanywa na Edwin Irungu na John Gikera. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tunaanza somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Isaia, mlango wake ni wa 26 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 5. Na nitasoma kama tuko pamoja, kama tumepata. Nasoma. Siku ile wimbo huu utaimbwa katika nchi ya Yuda. Sisi tunao mji ulio na nguvu. Ataamuru wokovu kuwa Acha turudie. Tuanze tu mwanzo. Siku ile wimbo huu utaimbwa katika nchi ya Yuda. Sisi tunao mji ulio na nguvu. Ataamuru wokovu kuwa kuta na maboma. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Kwa kuwa amewashusha wakao juu, mji ule ule ulioinuka aushusha. Aushusha hata nchi, auleta hata mavumbini. Neno linaendelea.
Basi somo letu la pili latoka katika kitabu cha Wafilipi 3. Somo letu la pili latoka katika kitabu cha Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 9. Mimi ambaye nasoma, jina langu ni John Gikera. Zaidi ya hayo, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Basi kama tumepata na tusome. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Pole wenu na ujulikane na watu wote.
Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye, ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Hilo ndilo neno la Bwana, jina lake lipewe sifa. Asanteni.
Amen. Wasomaji asanti kwa kutusomea vizuri, na sasa tutaimba wimbo wa unayoitwa Mwamba Wenye Imara, na tusimame.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijavaa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Bwana asifiwe kanisa. Walio nyumbani, Bwana asifiwe. Jina langu ni Francis Maina kutoka PCEA Bahati. Tunaja mbele zenyu kama kikundi ambacho kimeungana kwa ajili ya kuongea kuhusu amani na utangamano na pia kuja pamoja kwa ajili ya neno la Mungu. Natumai kwamba tutabarikiwa sisi wote pamoja tunapoenda kushiriki katika hili neno. Naomba tukaweza kuomba. Baba wetu na Mungu wetu, twaja mbele zako na sifa nyingi moyoni mwetu kwa ajili wewe ni Mungu wetu. Tuomba ukapokea sifa na utukufu kwa ajili ya neno lako ambalo litatupa uhai, ambalo litatupa ushindi, na unaponena nasi tuomba kuwa watiifu ili tukaweza kubarikiwa nawe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Kanisa sema amen. Amen. Tutaenda kwa haraka sana na najua Mungu ataweza kutubariki kulingana na mapenzi yake. Tunapoongea leo kuhusu amani, kutafuta amani na kuizingatia, kutafuta amani na kuizingatia. Wazo ambalo linaja kwa akili yangu ni kujiuliza amani ni nini? Na hata Biblia inaposema kwamba Amani ni kitu ambacho Mungu hupatiana. Amani ni kitu ambacho Mungu hupatiana, na kuna amani mara mingi. Kuna amani ambayo unaweza amua kujitafutia ambayo haidumu, lakini kuna amani ambayo unaweza patiwa na Mungu ambayo inadumu milele na milele. Na amani ambayo Mungu hupatiana si amani ambayo imeshikanishwa na mtu, imeshikanishwa na kitu. Ni amani ambayo Mungu hukupa. Kukiwa kuzuri, kukiwa kubaya, kukiwa vile kulivyo, ukiwa mgonjwa, ukikosa ama ukiwa nayo, amani ya Mungu huwa hapatiani kwa ajili ya vitu ambavyo tuko nazo, lakini yeye Mungu hutupatia amani kwa ajili ya sisi wenyewe kumtumaini, kwa ajili ya sisi wenyewe kumtafuta, kumtii na hata kumfuata. Kumbuka kwamba Mungu aliwaambia mitume wake wakati alikaribia safari yake ya mwisho hapa duniani katika Yohana 14, akawaambia amani yangu ndiyo nawapa. Angewapa vitu vingi ambavyo, ama angewaambia vitu vingi, lakini aliwaombea kwamba nawapa amani yangu. Na Mungu akikupatia amani, haitakuwa ati kwa sababu wewe uko mgonjwa amani itakupotea. Mungu akikupa amani haitakuwa juu umekosa utakosa amani. La, akikupa amani, hiyo ni amani ambayo inadumu siku zote. Na wakati Mungu anakupatia amani, wewe hukuwa na furaha siku zote. Na ndivyo Paulo anawaambia Wafilipi, anawaambia furahini, na waomba mfurahini na mfurahi siku zote, na wacheni upole wenu ukaweza kujulikana na watu wote. Mfurahi wakati wote. Wakati unasema wakati wote, si wakati wenye kuna furaha peke yake, si wakati wenye uko na vitu vingi, si wakati wewe umepata kile ulikuwa unatafuta. Anasema furahini wakati wote. Na wakati unafurahi wakati wote, inamaanisha kwamba Mungu pia yuko ndani yako. Nishawaiona wengine ambao wanaaga dunia, lakini hata wakati ambao wanakaribia kumaliza hiyo safari, bado unaona wako na furaha. Wanasema mimi ninajua mahali ambapo ninaelekea, nimeishi vizuri na Mungu na najua hata wakati huu mahali naelekea ni pazuri kuliko mahali ambapo nimekuwa katika hii dunia. Na Biblia inatuambia kwamba tuendelee kusali, tuendelee kuomba. Jinsi ya kupata hii amani ambayo Mungu anatupa ni kwa kuomba, ni kwa kusali, ni kwa kusoma neno la Mungu, ni kwa kutii neno la Mungu, ni kwa kutembea na Yesu Kristo, na ni kwa kuomba Roho Mtakatifu akaweza kutujaza ili tukaweza kupata hii amani. Hii amani unaweza itafuta kwa vitu vingi sana. Watu wengine hutafuta amani kwa pesa, watu wengine hutafuta amani kwa vyeo, watu wengine hutafuta amani kwa familia, wengine hutafuta amani katika kazi zao. Lakini hiyo amani si amani ambayo hudumu, si amani ambayo itatuweka leo, kesho na kesho kutwa. Bwana asifiwe. Hiyo si amani ambayo itakufanya uishi milele na milele. Lakini kuna hii amani ambayo Mungu anatuambia kuihusu kwamba ni amani ambayo inazidi mafikira yetu, ni amani ambayo hatuwezi tafakari, ni amani ambayo hatuwezi elezea, ni amani iliyo ndani yetu, iko kwa akili yetu tushabadilishwa, kwa roho zetu tushabadilishwa. Tunamuelewa Mungu na jinsi Mungu anavyofanya kazi katika maisha yetu, na anapoingia ndani yetu hii amani, watu watakuwa wakituangalia wanashangaa, kunaendaaje na huyu, ni nini inafanyika na huyu? Maana si kitu unaweza kaa chini uelezee mtu, ni kitu inatoka ndani yako. Na hii ndiyo amani Mungu anataka tuwe nayo. Kuna aina watu wanapokuwa na amani, watu wanapokuwa na amani hufanya hata familia zinasimama vizuri, hufanya hata shuleni, mashule zinasimama vizuri. Kumbuka tumekuwa tukisikia visa vingi vya wanafunzi na walimu wao ambao vimefanyika hivi karibuni. Kumekosekana amani.
Dhihirisho ya kuwa mtu hana amani iko kwa matendo ambayo anayotenda, iko kwa maneno ambayo anayosema, iko kwa vile anavyoishi na wale watu wengine. Mtu asiye na amani, yeye hufanya vitu ambavyo havifurahishi Mungu. Biblia inatuambia kwamba tufanye ama tufikiri vitu ambavyo ni vya kweli, mambo ambayo ni ya staha, mambo ambayo ni ya haki, mambo ambayo ni mazuri ya kupendeza, mambo ambayo ni ya sifa njema, mambo ambayo yanafurahisha Mungu. Tukifikiri mambo haya, amani ya Mungu itaweza kuja na ingie ndani yangu, ndani yetu. Paulo akiwaandikia wa Filipi alikuwa anawaambia, mimi nimefanya mambo mengi kulingana na Yesu Kristo, na anawaambia nifuateni mimi, jifunzeni kwangu. Sijui ni wangapi katika kanisa leo ama walio nyumbani wanaweza ambia wenye wako nao ama kazini ama marafiki zao that mujifunze kwangu, jifunzeni kwangu, fanyeni yale ambayo mmeyasikia nikiwaambia, fanyeni ambayo mmeona nikiyafanya. Sijui ni wangapi ambao tumefika hiyo kiwango, lakini Paulo akiwaambia Wafilipi aliwaambia jifunzeni kwangu. Maana Mtume Paulo alikuwa amejifunza kwa Yesu Kristo, alikuwa amejifunza njia zake, alikuwa amejifunza matendo yake, alikuwa amejua jinsi Yesu hupenda na alikuwa anafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Akiwaambia Wafilipi alikuwa na furaha mingi sana, kwa maana alikuwa na amani, amani ambayo alikuwa naomba kwamba Wafilipi wanaweza kuwa nayo. Anawaambia mjifunze kwangu, fanyeni ambayo nimefanya, mmeona nikifanya, fanyeni ambayo mmeyasikia mimi nikisema, na Mungu wa amani atakuwa pamoja. Mkifanya haya yote, Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Maana huwezi tafutana na amani ambapo Mungu hayupo na ungojee Mungu awe ndani yako. Mungu huwa mahali ambapo uwepo wake huwa. Na ukitafutana na Mungu na ufanye kulingana na mapenzi yake na umfuate yeye, hivyo ndivyo tu utaweza kupata amani. Watu ambao hawana amani mioyoni mwao huwa na mambo mengi sana. Wao hujipata wako na wivu, wengine hujifanya wako na kusengenya wengine, wengine hupenda vitu ambavyo ni vya watu wengine. Wao hujipenda wao wenyewe, maana hawana hiyo amani. Kama tungepatiwa an opportunity, kama tungepatiwa chance ya sisi tuende tukatafute amani ama tupotelee zile mashida tuko nazo, tungekimbia sana tukitafuta hii amani. Lakini hii amani haitapatikana kwa vitu. Hii amani haitapatikana kwa sisi kujitahidi. Hii amani itapatikana kwa sisi kumtafuta apatianaye amani, na yeye ndiye Mungu wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tukiweza mpata Yesu, tutaweza kupata amani. Tukiweza kumpata Yesu, tutaweza kupata furaha. Tukiweza kumpata Yesu, tutaweza kuwa na mafikira mema, tutaweza kuwa na mawazo mema, tutawafikiria wale wengine kulingana na vile Yesu yeye mwenyewe anavyotaka katika maisha yetu. Na dunia ambayo tunaishi wakati huu ni dunia ambayo imekosa amani, imekosa amani kabisa. Watu wanaongea vile wanavyofikiria bila kujali wale watu wengine, lakini ukimjali yule mtu mwingine, ukimfikiria yule mwingine, hata maongezi yako, hata mafikira yako yatakufanya ukaweza kuishi vyema na wale watu wengine. Na nikimalizia niseme kwamba huwezi patiana kile ambacho huna. Huwezi patiana kile ambacho huna. Na wakati mwingi sisi hupatiana kitu kama tumejibakishia. Na tunaomba kwamba tunaweza kutafuta hii amani kwa wingi. Tunaweza kujazwa na Roho wa Mungu ili tukaweza kujazwa na hii amani ambayo Mungu anatupatia. Na hili tunaweza kupatia wale watu wengine, tunaweza kuishi na wale watu wengine kwa furaha na tukaweza kumpendeza Mungu Yesu Kristo. Asanteni, na Mungu naomba akaweza kuwabariki kwa neno ambalo tumelisikia. Naomba kwamba akatusaidia kwamba tukaweza kubadilika ndani yetu na ili hata nchi yetu ikaweza kusimama vizuri, maana sisi ndio viongozi wa leo, viongozi wa kesho, na walio nyuma yetu watasoma kutokana nasi. Kama vile Paulo amesema, Someni kwangu. Na sisi tunaomba kwamba tukaweza kufanya kulingana na vile Mungu anapenda, na ili walio nyuma yetu wakaweza kusoma kwetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba kwamba Mungu ataweza kutubariki, kutuinua na hata kututenda mema. Wacheni tuombe. Baba Yesu Kristo, tunakuomba na tunalishukuru jina lako kwa ajili ya neno lako. Tuomba ukaweza kulibariki nasi tukaweza kufanya kulingana na mapenzi yako. Asante maana wewe ni mwaminifu na wewe ni mkuu. Tuomba amani yako ikaweza kutujaza, ikaweza kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Asante maana wewe ni Mungu, tubariki na utuongoze. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen, amen. Tumefika wakati mwingine wa matoleo, na najua kwamba tumejiandaa na Mungu atasaidia kutoa kulingana na jinsi ambavyo ametupa. Kwa hivyo ambao wanatutazama na kutusikiliza na sisi tulio kanisani, naomba kwamba tukaweza kutoa kulingana. Kuna namba ambayo inakuja hapo kwa televisheni zetu, kuna paybill na kuna account number, namba yetu ya bank, tukaweza kutoa matoleo yetu kulingana na hivyo, na najua Mungu ataweza kutubariki. Wacheni tuombe kwa ajili ya matoleo yetu. Asante Mungu kwa kutupa matoleo ambayo tunatoa mchana wa leo, mfalme wa mbinguni. Tuomba ukaweza kuyabariki yakatenda kulingana na kazi ambayo ulikuwa umeyakusudia. Ambao wako nazo na ambao hawana mchana wa leo, tuomba sisi wote ukaweza kutujumuisha katika baraka zako, na ili tukaweza kupata zingine nyingi za kutoa. Tuomba ukabariki roho zetu kwa ajili ya kujitolea. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tumefika tamati la ibada yetu asubuhi hii njema. Aliyeongoza ni Wambui Njoroge, na nimeokoka. Yesu ni Bwana maishani mwangu. Muwe na wiki njema iliyo na fanaka, baraka za Mwenyezi Mungu. Tusimame. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote milele.
na hata
Amen. Asante.